Asante, tunajisogeza kwako, tunatamani kusafishwa, tunahitaji kutakaswa. E Bwana, tunahitaji kutakaswa, tunahitaji mguso wa damu yako ndani yetu, tunahitaji utuoshe, utuoshe Bwana, utuoshe Mungu aliye hai, damu yako itakasayo, damu yako, damu yako itutakase, itusafishe, itutengeneze, ituishe. Rasa manderebo riko koria mandarawasi. Yes, yes, ndio damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikutakase, ikuoshe, ikuoshe, ikutakase, ikutakase, itakase fahamu zako, itakase moyo wako, itakase mwili wako. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu itakasayo, inenayo mema, yaondolewa dhambi. Ndio atarabu rimandarabasi. Yes, yes. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ifungue fahamu zako, ifungue fahamu zako, ifungue fahamu zako. Damu ya Yesu, damu, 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 damu ya Yesu. Atarabu riko koria mandarabasi. Yes. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Omba, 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 omba. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu. Kwa ajili yako, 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 kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya utakaso wako, kwa ajili ya utakaso wako, kwa ajili ya utakaso wako. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ndio. Katarabu. Yes. Damu itakasayo, damu ya Yesu itakasayo, damu ya Yesu itakasayo, damu ya Yesu itakasayo. Ibada nzima anaachilia damu ya Yesu inenayo mema. Nanyunyiza damu ya Yesu kwa kila mmoja kwenye ibada ya leo. Naachilia damu ya Yesu ndani yako. Naachilia damu ya Yesu ndani yako. Naachilia damu ya Yesu ndani yako. Yes. Ikuishe ndani yako. Ikuishe ndani yako. Itengeneze yaliyosalia ndani yako. Itengeneze yaliyosalia ndani yako. Iondoe uharibifu ndani yako. Iondoe mawazo mabaya ndani yako. Iondoe. Iondoe tabia mbaya ndani yako. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu, damu.
Ita, ita damu ya Yesu, ita kwa ajili ya maisha yako, ita kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mianzo mipya, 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 kwa ajili ya mianzo mipya. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, tamka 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 damu ya Yesu. Ifanye kitu kipya ndani yako, ifanye kitu kipya ndani yako, ikufanye upya, ikufanye upya, ikufanye upya, ikufanye upya, ikufanye upya kwa jina la Yesu, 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 damu ya Yesu. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes. Yes. Damu. Damu ya Yesu ifanye kitu kwa ajili yako. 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 Ifanye kitu. Ifanye kitu. Ifanye kitu. Ifanye kitu. Yes. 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 Ipite mpaka ndani ya moyo wako. Iondoe hata ile iliyokaa ndani ya moyo wako. Iondoe hata tabia zilizokaa ndani yako. Ndio. Ikusafishe. Ikusafishe. Yes, yes. Damu. Damu. Unapoomba sukuma na imani yako. Natamani kitu kifanyike kwa kila mtu. Sitamani mwingine abaki nyuma. Labda yeye anaomba kwa mazoea. Lakini anaomba kwa imani, lazima kitu kifanyike ndani yake. Yes. Labda yeye anaomba kwa mazoea. Anaomba kwa imani, lazima kitu kifanyike ndani yake. Yes. Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Ndio, omba kwa imani. Nataka kila mmoja aguswe. Kila mmoja apate kitu cha kubadilika moyoni. Ibadilishe kitu ndani. Ifanye kitu ndani ya moyo wako. Ifanye kitu ndani ya moyo wako. Iondoe kile kilichoshindikana ndani ya moyo. Iondoe kile kikwazo. Iondoe yale maumivu kwenye moyo. Igange kwenye moyo kule ndani. Iondoe uharibifu ndani ya moyo kwa jina la Yesu. Yes. Damu ya Yesu inayonena mema kuliko ya Habili, yenye nguvu kuliko sadaka za babu zako, yenye nguvu kuliko sadaka za mbuzi, inayofanya maajabu na miujiza kuliko sadaka za wanadamu. Yes. Yes. Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya mtu. Kuna kitu Mungu anafanya ndani ya mtu. Kuna kitu anakiumba ndani ya mtu. Kuna udhaifu anauondoa ndani ya mtu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu anafanya. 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 Damu, damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya kitu ndani yako. Oh, Nyunyiza hata kwenye kitovu chako, yale malango ya kitovu, damu ya Yesu ipite hapo, ipite hapo, ipite hapo, ipite hapo, ipite hapo, ikaharibu kile kitu kilichoingia ndani kutoka kwenye uzao wa baba yako na mama yako, iliyotoka kutoka kwa mama yako, kile kitu kilichoingia ndani yako na ikafunga maisha yako, damu ya Yesu ipite kwenye kitovu chako, ifanye kitu ndani yako, iondoe hicho kitu ndani yako, iondoe ukuta ndani yako, iondoe hicho kikwazo ndani yako, cha kitabia, cha kitabia, cha kitabia, kwa jina la Yesu. Ndio. Yes, yes. Yes, yes. Ndio, haya ni matengenezo mapya. Matengenezo mapya. Matengenezo mapya. Yes. Yes. Ndio. Mungu akutahiri kwenye kitovu chako. Ule uharibifu wa ukoo auondoe. Uliopita kwa mama yako na kuingia kwenye kitovu chako na kupandikiza tabia za kipepo ndani, tabia za kishirikina ndani, tabia za kijinga ndani yako, tabia za tamaa ndani yako, tabia za uharibifu ndani yako, tabia za kiburi ndani yako, tabia za uzinzi ndani yako, tabia za uchawi ndani yako, tabia za kila namna. Oh, damu ya Yesu inapita ndani, inapita ndani, inapita ndani, inapita ndani, inapita ndani, inapita ndani, inafanya mageuzi ndani. Oh, inatairi ndani, inatairi ndani, inatairi ndani kwa jina la Yesu. Hata kama unasikia kitovu kinawaka kama moto, hata kama unasikia kitovu kinawaka kama moto, kila mmoja shika kitovu chake, shika kitovu chako, shika kitovu chako, shika, shika, endelea kuomba, endelea kupeleka damu ya Yesu kwenye kitovu. Oh, rimanda rikokoriamanda rikinana rebosaka sakariamanda rikokoriamanda rebosha rimanda rawasia. Ndio, shika kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kuna kitu mtu alibeba kutoka kwa mama yake, kuna kitu alibeba kutoka kwa mama yake, kuna uharibifu alibeba kutoka kwa mama yake, akatembea nao kwa ndani, na adui alipitia kwenye kitovu. Oh, operation ndani, operation ndani. Kuna magonjwa alipita kwenye kitovu, kuna magonjwa yanaingia kwa mtu yalipitia kitovu, alibeba kutoka kwa mama yake. Ndio, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Inaharibu, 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 inaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale matatizo yaliyopita ndani kupitia kitovu, yawe ya uzazi, damu ya Yesu inaharibu, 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 inaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu, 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 yes. Katarabusia manderebus rikokoriamana katarakakariamana. Napeleka moto kwenye kitovu chako, napeleka moto kwenye kitovu chako, napeleka moto wa damu ya Yesu kwenye kitovu chako. Oh, leo natairi kitovu, natairi kwa damu ya Yesu, natairi kwa damu ya Yesu, natairi. Hii ni tohara, hii ni tohara ya damu ya Yesu, hii ni tohara ya damu ya Yesu.
Kila kilichozinga maisha yako, kilichopitia kitovu, kila kilichozinga maisha yako, kilichopitia kitovu, oh, natairi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto wa damu ya Yesu upite ndani, upite ndani, upite kwenye kitovu, uelekee mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye kizazi, mpaka kwenye viungo vyote, mpaka kwenye ufahamu. Upite ndani, upite ndani. Hii ni tohara ya damu ya Yesu, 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 ni tohara, ni tohara, ni tohara, ni tohara ndani yako, ndani yako, ndani yako, nguvu ndani yako, vifanye uharibifu wote wa kipepo, viharibu uharibifu wa kipepo ndani yako, viue kila kitu cha kipepo ndani yako, unachokijua na usichokijua, unachokijua na usichokijua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio. Kantarabu. Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes, yes. Kama moto ndani yako. Kama moto. Kama moto. Kama moto. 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 Yes. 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 Kwa jina la Yesu natangaza uhuru leo kwako na kutangazia uhuru kwa jina la Yesu. Kati ya muunganiko wa mama yako na wewe, vitu vilivyopitia kitovu, vitu vilivyopokea kutoka kwenye kitovu. Yes. Leo nakutangazia uhuru, nakutangazia kufunguliwa, nakutangazia kufunguliwa. Natangaza vifungo kukatika, natangaza kuteketea kabisa, natangaza kuteketea, natangaza kuondoka kwa laana iliyopitia kitovu kwa jina la Yesu. Yes. Katarios. Yes. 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 Mwambie Yesu asante. Yes. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Tantarabu. Tantarikuku. Mwambie asante. Asante. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukiwa kwenye operation namna hiyo, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Chukua daftari na kalamu.
Sehemu ya 13, jifunze kutofautisha maamuzi na nguvu ya maamuzi. Kitabu chetu ambacho tunatembea nacho bado ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 17 mstari wa 26 na 27. Some tena huo mstari.
Hiyo mistari miwili. Bado tumekaa hapo, bado tumekaa hapo. Matendo ya Mitume 17 26 na 27. Twende mama mtumishi. Ndio.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Twende.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Ndio. Ndio. Okay.
27. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Amen. Katika ile mistari miwili, mstari wa kwanza inaeleza habari ya mipaka na makazi na Mungu alivyoweka. Nilijaribu kuzungumzia kule nyuma, sio hivyo? Lakini nataka uone ule mstari wa 27 nasema ili wamtafute nani? Mungu. Ili wamtafute Mungu. Mungu hakuwaambia wamtafute Mungu, lakini aliwaweka ili makusudi wamtafute Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwenye mstari wa 27 ambao umebesi sana kwenye maamuzi ya mtu binafsi. Mstari wa 27 umegusia kwenye masuala ya maamuzi mtu binafsi. Ili hivyo mtu akikuweka alafu hajakwambia unitafute, alafu amekuweka ili utafute. Yeye hajawaambia wanadamu ili wamtafute, lakini ameweka ili wa nini? Wamtafute. Sasa tumekuwa tukipitia kwenye swala la maamuzi kidogo, nimejaribu kugusia, lakini natamani nisogee kidogo mbele. Maana kuna vitu ambavyo watu huwa wanashindwa kutofautisha. Kuna kitu kinaitwa mawazo ni tofauti na maamuzi. Sawa? Maamuzi na mawazo ni vitu viwili tofauti. Maamuzi na mawazo ni vitu viwili tofauti. Lazima ujifunze kutofautisha kati ya maamuzi na mawazo. Kati ya maamuzi na mawazo. Maamuzi na mawazo. Usichanganye haya mambo mawili ukafikiri mawazo ndio maamuzi, maamuzi ndio mawazo. Tuko pamoja? Na mara nyingi sana watu wanasemaga, hujaisikia wanasema nimeamua, nimeamua, nimeamua. Lakini baada ya muda kidogo utasikia sijaamua, sijaamua. Matendo utaona mbele utasikia sijaamua, sijaamua. Kama watu wangekuwa wanafahamu juu ya maamuzi, watu wengi sana wangeweza kufanikiwa. Kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu wanapoyatazama maamuzi, wanayafananisha na maneno, wanayafananisha na mawazo, lakini maamuzi ni tofauti na mawazo na maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala maamuzi hayaandaliwi kama mawazo. Wala maamuzi hayaandaliwi kama mawazo. Na kwa nini vitu vitenganishe? Kwa sababu usipovitenganisha vitakuchanganya. Vitakuchanganya. Jinsi ya kuandaa maamuzi ni tofauti na kuandaa maneno na mawazo. Kila kimoja kina msingi wake na kila kimoja kina nguvu yake. Kila kimoja kina msingi wake na kila kimoja kina nguvu yake. Ipo nguvu ya mawazo, ipo nguvu ya maneno, lakini ipo nguvu ya maamuzi pia. Kwa sababu kila kimoja kina msingi wake na maandalizi yake. Kila kimoja kina msingi wake na maandalizi yake. Na ndio maana katika vita unazopigana lazima ujifunze kutofautisha kati ya haya mambo.
Usichanganye vita ya kimaamuzi na vita ya mawazo. Usichanganye vita ya maamuzi na vita ya maneno. Kila moja ina nafasi yake. Usivichanganye, kwa sababu kila kimoja kina nguvu na mamlaka yake. Kumbuka ya kuyaandika. Katika kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 5 utaona pale akieleza habari za mawazo. Amesema Mithali 20 mstari wa 5, Mithali mstari wa 20, Mithali 20 mstari wa 5, nasoma hapa. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, mtu mwenye ufahamu atayateka. Mawazo yanaweza kumfadhaisha mtu. Mawazo yanaweza kachimbua ndani, kutafuta kwa ndani uharibifu au kuunda uharibifu kwa jinsi ya siri, kumharibu yeye mwenyewe kwanza au kuharibu moyo wake. Ndio maana adui wa kwako namba moja ni mawazo wa kuwa moyo wako, sio watu nje. Umesikia nilichosema? Mashauri ya moyoni huwa yanamjeruhi kwanza mwenye moyo kwanza kabla anayesikia mwenye moyo. Uje jaribu mwanzie mtu mabaya, endelea kumwanzia, alafu angalie yeye, unakuta anadunda, anakula ugali, wewe ndani una vidonda kwenye moyo. Nani anayeumia kwanza? Kwa mawazo au mashauri ni silaha inaweza kumjeruhi kwanza mtu mwenyewe, kumjeruhi mtu mwenyewe kwanza. Lakini katika kile kitabu cha Korintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa pili na wa sita, Wa pili na wa sita, Haya, nani umeshafungua tayari? Wa pili sura ya 10 mstari ule wa pili na wa sita, soma. Nasemaje?
Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kuwa,
Anzia watatu. Anzia watatu tu.
maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Ndio. Ndio. Inatosha. Inatosha. Haleluya. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Barikiwe Isaka kwa kusoma. Sasa ukienda kwa namna hii utaanza kuelewa. Nimesema kila kimoja kina nafasi yake, sawa? Unapovichanganya itakuchanganya kwenye kupigana, itakuchanganya kwenye kuweza kushindana vita yako. Haleluya. Lakini kuna wakati ambao Unaweza ukasikia mtu akasema, lakini anaweza akasema kwa sababu ni wazo lake, anaweza akasema kwa sababu ni neno lake, na anaweza akasema kwa sababu ni maamuzi yake. Tuko pamoja? Kila kimoja kina nguvu yake. Kila kimoja kina nguvu yake. Na ndio maana silaha za kiroho zinaposimama, au wewe unayenenda kiroho, ni muhimu kutambua haya ili uweze kujua cha kufanya. Sasa nimeunganisha namna hii, nataka nisogee mbele kidogo, kwa sababu mara nyingi tunavichanganya hivi vitu. Tunafikiri kwamba maamuzi, kila mtu anayesema nimeamua, nimeamua, nimeamua. Gharama ya kuandaa maamuzi ni kubwa kuliko gharama ya kuandaa neno la kusema. Gharama ya kuandaa maamuzi ni kubwa kuliko gharama ya kuandaa neno la kusema. Kwa ukiangalia katika mfumo wa gharama na mazingira ya kutengeneza, utaanza kuona wazo na neno haviwezi kuwa na gharama kubwa kuliko maamuzi. Sijui kama naweza nikapitia vyote pamoja kuangalia kwa undani kidogo kupitia kimoja kimoja, lakini Mungu atanisaidia kugusia machache. Yoshua 24 mstari wa 14 na wa 15. Yoshua 24 14 hadi 15. Twende mama mtumishi hapa. Hadi ule 24 kuanzia mstari wa 14 na wa 15. Tuone nasemaje?
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa mioyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Ndio.
Mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu ile ambayo baba zenu zamani.
Miungu.
Nitarudia.
Tena.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndio.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Inatosha. Neno kuchagua na neno maamuzi, haya ni maneno ambayo yafanana. Huwezi kutenganisha kati ya kuchagua na kuamua. Tuko pamoja? Kuchagua na kuamua. Kuchagua na kuamua. Kwa mtu anaposema chagua na anaposema amua, haya maneno ni neno moja, ni neno moja, ni neno moja. Kule nyuma nilisema maamuzi yanachukua nafasi ya mtu au yanamwakilisha mtu. Tuko pamoja? Yanachukua nafasi ya mtu au yanamwakilisha mtu. Sasa ukienda kibiblia, kwa nini Yoshua aliposema amueni au chagueni, nini anataka kusema? Kabla hajasema chagueni, aliwaambia habari ya kile wanachokifahamu. Watu wengi wanapotaka kuamua hawataki kujua kile wanachokiamua. Haleluya. Unapotaka kuamua ni lazima ujue, ili maamuzi yako yawe maamuzi, ni lazima ujue kwanza kile unachokiamua. Hilo ni jambo la kwanza. Ujue kile unachokiamua. Lazima ujue kile unachokiamua. Namba mbili. Namba mbili. Lazima ujue kile unachokiamua. Namba mbili.
Namba 2, lazima ufahamu faida na hasara ya kile unachokiamua. Faida na hasara ya kile unachokiamua. Faida na hasara ya kile unachokiamua. Kwa kama hujajua faida, na ndio maana kuambia miungu ya Waamori, miungu ya baba zenu, miungu ya Misri, kwa sababu walikuwa wanajua alichotaka wao wafike mahali watambue faida ya kila mungu mmoja mmoja, na sio tu waamue. Haleluya. Faida na hasara. Ukiamua unaweza ukaamua chochote, unaweza ukaamua, lakini lazima ufahamu faida na hasara. Faida na hasara. Kabla ya maamuzi kukamilika, ni lazima ili yawe maamuzi ujue faida na hasara. Hii nimesema jambo la pili. Haleluya. Lazima ujue nguvu. Jambo la tatu, ujue nguvu na udhaifu wa kile unachokiamua au kiamulia. Nguvu na udhaifu wa kile unachokiamulia. Nguvu na udhaifu wa kile unachokiamulia. Nguvu na udhaifu wa kile unachokiamulia. Wa kile unachokiamulia. Namba tatu, namba tatu eh? Namba tatu, namba nne. Namba nne. Namba nne. Namba nne. Lazima ujue maamuzi yako ni ya muda gani, maamuzi yako yatachukua wakati gani, sawa sawa na kile unachokiamulia. Sasa ndio pagumu sana. Maana watu wengi wanapoamua, anapoamua juu ya jambo, kila jambo lina nyakati. Tuko pamoja? Kila jambo lina nyakati zake. Kwa maamuzi ni lazima yaendane na nyakati ya kitu unachokiamulia. Maamuzi unayoamua lazima yaendane na kile unachokiamulia. Kila kitu kina nyakati zake. Sawa? Kwa mfano, nikitaka kuamua juu ya biashara, lazima nijue biashara hiyo ina wakati wake. Tuko pamoja? Kwa maamuzi yangu ni lazima yaendane na nyakati za hiyo biashara. Na mbili, kama nampenda mpenzi, ni lazima ninapoamua nijue pia na miaka nitayoishi naye. Lazima ujue. Kupenda ni kitu kingine. Unajua kupenda sio kuamua, eh? Kuchagua sio kuamua tu. Unaposema nimechagua, nimeamua. Unaamuaje? Unaamua kwa mwezi, kwa wiki. Sasa maamuzi yasiyo na guarantee haya hayana sifa kuitwa maamuzi. Umesikia nilichosema? Maana wanawake wameanza kuchanganyikana hapo. Sema nakupenda, sawa. Lakini mnapoingia kule ndani kuna gharama nyingine. Unakuta mmeishi miaka 30 bado linadunda tu jamaa. Miaka 40 anadunda tu, yuko vizuri tu. Wewe umechoka naye, ndio baada kwanza anaendelea vizuri. Haleluya. Lazima maamuzi yawe na guarantee, na guarantee. Watu wengi wanapotaka kumtafuta Mungu wanaweka guarantee ndogo au hawajaweka guarantee. Sasa wanapopata changamoto wanamwacha Mungu kwa sababu maamuzi yao hayakuwa na guarantee. Haleluya. Hayakuwa na muda. Mungu anaweza asibadilike, lakini muda unaweza kumbadilisha Mungu ndani yako. Sikia nilichosema? Upendo wa Mungu unaweza usibadilike, lakini muda kwako utasababisha Mungu upendo wake ubadilike. Lazima kuwe na limitation ya muda. Na kama ukifanya kosa kwenye muda, maamuzi yako hayawezi kuwa maamuzi, itakuwa sababu ya kukuangusha wewe. Itakuwa sababu, mpendwa wangu, ya kuanguka ukikosea hapo. Iwe kwenye ibada tu. Na ndio maana ningeweza kusema na mtu hata kwenye maombi tu, umeingia unataka kuomba dakika 5, lakini Sikiliza, Mungu alitaka zaidi ya dakika 5. Wewe unapoingia kule ndani, leo Roho Mtakatifu anarefusha maombi wakati ulikuwa na dakika 5. Unaelewa? Sasa niombe haraka niende kazini. Niombe haraka niende kazini. Niende kwenye biashara, niende sehemu fulani. Guarantee. Wakati Mungu anarefusha, wewe ndani yako ile saa uliyojiwekea ndio inaanza kugombana na Mungu kukaa kwenye uwepo. Haleluya. Umenielewa? Wangapi wamenielewa? Haleluya. Muda. Kwa unaweza ukaamua kumtumikia Mungu which time? Kwa muda gani? Unataka kutembea na Mungu kwa muda gani? Unataka kuishi na Mungu kwa muda gani? Kwa muda gani? Kwa muda gani? Nataka kuabudu kwa muda gani? Kama muda uliouandaa haufanani na jambo kwenye maamuzi yako, basi muda wa kwako ndio utakao kuangamiza kwenye jambo hilo. Muda utakuangamiza. Muda utakuangamiza. Muda utakuangamiza. Kwa unaweza kuona mtu anapendeza kadiri ya siku zinavyoenda, shangaa apendezi tena. Unaweza kuona Mungu ni mzuri kadiri siku zinavyoenda, unaanza kuona uzuri umeisha. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Alimpenda Mungu kwa kiasi kikubwa sana, lakini ghafla baada ya mwezi mmoja anashangaa upendo haupo. Kwa nini? Alipokuwa anampenda alijiwekea guarantee wiki. Umeelewa? Nifanye ya kwangu niondoke zangu. Mungu akishafanya zangu njia. Akishatenda tu kamuujiza mbio. Mwingine amefika sasa, ngoja niangalie angalie, nivute vute niangalie mahali hapa palipo pakoje koje. Ngoja nijaribu namna hii. Unakaa namna hiyo. Utafikiri kibaka. Wapo walikuwa wanakaa namna hii. Anasubiri kinachotokea chomoke. Anavuta angalia kinachoendelea kanisani. Kila kitu kiko sawa, lakini nimekaa kwa namna hiyo. Haleluya. Ngoja mwingine hajaelewa. Wakati Mungu anakuingiza kwenye ibada, wewe unaweza ukaona umeingia kwa bahati mbaya, lakini amekuweka ili umtafute yeye. Umesikia sasa? Hakuambii. Kwa hiyo utakaa staili zote kwenye ibada, lakini lengo alilokuweka ili umtafute. Haijalishi alikupiga kwa ugonjwa, haijalishi ulipata tatizo gani akaletwa hapo, haijalishi ulisombwa na maji, haijalishi ni upepo au ni kimbunga kilikuleta, vyovyote vile, lakini alikuleta ili umtafute Mungu. Haleluya. Sasa mkao kwako sasa unajikuta limitation, ule muda uliojilimiti wewe wa kuangalia. Unajua kuna wakati naenda kwenye kanisa nikaliangalia angalia mazingira, nimepata sana msukumo wa kwenda. Yaani hauelewi kama ni Mungu amekusukuma. Nimepata msukumo wa kwenda na fulani ambaye ameniambia niende, lakini ghafla ukienda unakaa kwa namna hiyo muda wa kuchomoka chomoka, lakini yeye amekuweka ili umtafute Mungu. Haleluya. Kitakuzuia sio Mungu, kitakuzuia ni maamuzi. Muda wako wa maamuzi ndani. Inawezekana Mungu akawa mzuri, lakini kwa sababu ulishajipangia masaa 5, wiki moja, mwaka mmoja, ghafla Mungu mnaachana, sio yeye, wewe. Haleluya. Maamuzi. Maamuzi. Haleluya. Haleluya. Anasema amueni mtakayemtumikia. Kabla ya kuamua, ngoja niwakumbushe miungu ile mlioizoea, miungu ya mji huu, miungu ya kule, mnaifahamu, mmeiabudu vizuri, mmekulia kwa baba zenu, mnaijua miungu. Kwa chagueni, chagueni. Na ndio maana hakuna maamuzi, nikwambie ukweli sasa, hakuna maamuzi yoyote yasiyo na maumivu. Ili ukumbuke, usisahau. Mimi sikufichi, nikwambiaga ukweli kabisa. Hakuna hata tunda moja ambayo inaweza kawa ni tamu kuanzia maganda hadi ndani hadi vipeke. Halipo. Lazima mahali kila hata chungwa unaosema ni tamu sana, ukigusa kipeke kimoja kule ndani unaweza ukajikuta unataka kusahau na ladha yote ya chungwa zima. Kila maamuzi yana gharama yake. Ndio maana maamuzi yaliyo sahihi tunayapima mtu anapoweza kukubali gharama, sio kukubali urahisi ndani, sio utamu. Anayeweza kukubali gharama, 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 gharama.
Kama huwezi kukubali gharama, ni kazi sana kutengeneza maamuzi. Ni kazi sana kutengeneza maamuzi. Ni kazi kutengeneza maamuzi. Ngoja nikimbie haraka haraka. Twende kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 13. Utasoma, nitaka hadi wa 19, andika hadi wa 19, lakini utasoma mpaka nitaposema pale inatosha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 19, lakini mistari mingine soma, kuna mahali nitasema uishie. Inasemaje? Ndio. Shika na kisemeo kabisa ndoa. Kuna watu wanazipati sauti zingine. Tena.
Kwa jasho la uso wako utakula.
Umeanzia mstari wa 13?
Mwanzo sura 3.
Mstari wa 13.
Oh, 13.
Haupatikani.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya, nikala.
Ndio.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Sio kwa sababu. Kwa sababu umefanya haya umelaaniwa. Nitaka uone ile step ya kwanza. Kwa sababu umefanya haya umelaaniwa. Tuko pamoja? Tuendelee, endelea mbele.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Tuende mbele.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu, utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Okay.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
Sikiliza. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umefanya haya, kwa kuwa umefanya haya. Mwanamke hakuambiwa kwa kuwa, alipewa adhabu ambayo iko nje na sehemu ya maamuzi. Tuko pamoja? Umeelewa? Kuna mamlaka mbili zilitoka kwa shetani na kwa Adamu. Kwa kuwa, malizia hapo mstari.
Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake.
Ndiyo.
Na siku zote za maisha yako. 18. Michongoma
inatosha. Ukiangalia mistari utaanza kuona alipokuwa anazungumza na mwanamke, alizungumza na nyoka, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo. Kwa nini alimwambia kwa sababu? Alikuwa anamwambia juu ya maamuzi ambayo alijua gharama itakayotokea. Haleluya. Lakini anapokuja kwa Adamu anasema kwa sababu, kwa kuwa. Haleluya. Ukiangalia mistari vizuri unaweza kuanza kuelewa. Anasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umeamua kutii huku ukijua matokeo, kwa kuwa umeamua. Sasa nisikilize vizuri katika hii. Na wewe mpendwa wangu ambaye kuna mahali unasemaga Mungu nimeteleza, nimeteleza. Kuna mahali ukiteleza hurudi tena hapa. Muulize shetani, hakupata msamaha tena. Muulize mwanaume hadi leo anaendelea kuhangaika kwa jasho. Haleluya. Yani anahangaika, anamsahau na Mungu. Kenda makanisani wanawake ndio wengi. Mwanaume yuko kuhangaika huko. Yaani anahangaika ambavyo hataki kuhangaika. Yaani amejiongeza penye kuhangaika. Hata Mungu aliposema ishia hapa kuhangaika amepitiliza. Mungu alipokuwa alenga hukumu na alipokuwa anataka kuzungumza nao, alipotaka kuhoja, alilenga maamuzi ambayo ni sahihi kwa watu, kwa sababu kila maamuzi yana nafasi ya mtu. Haleluya. Na ndio maana Adhabu ya Mungu juu ya maamuzi ya mtu inaweza kuwa kubwa kuliko ya mawazo au kusema. Unaweza ukakosea kusema, ukatenda dhambi kwenye kusema, unaweza ukakosea kwenye kuwaza ukatenda dhambi, mpendo wangu, na kutenda. Lakini kama ni maamuzi ndani, inatokana na maamuzi, mpendwa wangu, adhabu yake inakuwa ni kubwa. Utasema kwa nini? Kwa sababu ndani ya maamuzi kuna imani ya kimaamuzi. Ndani ya maamuzi kuna imani ya kimaamuzi. Kuna imani ya kimaamuzi. Ndani ya maamuzi kuna imani ya kimaamuzi ambayo inamfanya mtu asigairi kutenda jambo. Yaani hata kingetokea kikwazo gani lazima atende. Lazima. Yaani haiwezekani asitende. Imani ya kimaamuzi. Na imani ndiyo msukumo mkubwa, kwa sababu akishafika mahali hapo ameshaona faida na hasara, nguvu na udhaifu. Anapotoa amekubali gharama. Ni lazima kule ndani imani ya kimaamuzi ndiyo msukume, ndiyo msukumo wa kumfanya mtu lazima atekeleze jambo. Lazima atekeleze jambo. Ndio maana mtu anaweza kabadilisha mpango, mtu anaweza kabadilisha neno aliyosema, akatengua neno, lakini kuhusu maamuzi inakuwa ngumu sana kutengua. Haleluya. Haleluya. Ni ngumu sana. Wewe uje ujaribu. Useme mtu nampenda na akasema haya na mimi nimekupenda. Mkatoka hapo ukasema nilikuwa natania. Ndipo utajua. Haleluya. Nenda fika mahali hata wakakushawishi wasema mkomeshe. Ukaenda namna hii ukafika hadi madhabahuni ukasema nimekubali kuolewa naye. Ndio. Ukafika nyumbani ukasema nilitaka kukujaribu tu. Serikali itainuka, ukoo wa kwenu utageuka, utainuka, na ukoo kwa huyo mwanaume kutainuka na kwenyewe. Kwa itainuka timu kubwa na jeshi kubwa la kupambana na wewe. Umeelewa eh? Haleluya. Uje ujaribu useme ni bahati mbaya nimepata mtoto. Bahati mbaya. Nimepata mtoto bahati mbaya. Bahati mbaya. Ndipo utaelewa. Nimeamua kujiulia mtoto wangu. Tutaelewa serikali na familia zinapoinuka. Haleluya. Haleluya. Kuna maamuzi ukiyatengeneza hayawezi kubadilishwa. Na ndio maana unaposema nimeamua kumtumikia Mungu, ni lazima ufikiri mara mbili. Watu wengi wanasema nimeamua kumwabudu Bwana, nimeamua kutumikia Mungu. Sikiliza, lazima ufikiri vizuri. Lazima ufikirie vizuri. Lazima ufikirie vizuri. Kwa sababu kiapo cha kimaamuzi ni kikubwa kuliko sahihi yoyote duniani. Kiapo cha kimaamuzi ni kikubwa kuliko sahihi yoyote duniani. Kama kuna sahihi na sheria, basi maamuzi ni makubwa, yana nguvu kubwa kuliko chochote. Haleluya. Unaweza ukamfunga mtu gerezani, lakini huwezi kutoa kwenye maamuzi. Haleluya. Unaweza ukampiga viboko, lakini sio kwamba unaweza kugeuza maamuzi kwa viboko vyako. Asipoamua kugeuza, hakuna anayeweza kugeuza. Kwenye mifano ya Yesu alisema kuna mtu mmoja alienda akasema Lazaro, utoke kwa Ibrahim hapo, nenda kawaambie ndugu zangu wanatenda dhambi, hapa pana moto mkali sana. Sikia anasemaje kule? Anasema mpendo wangu, kama hawatawasikiliza wakina Musa watakuja hapo hapo. Elewa kwa nini? Kuna mahali ambapo unapotaka kusema nahitaji kumfuata Mungu, fikiria, unasema, unaamua.
Tunaelewana eh? Watu wengi wanasema, wanafikiri wameamua. Maneno yanaweza kabadilika na asitoe matokeo, lakini maamuzi Mungu ni lazima afuatilie. Mungu ana haki ya kukuhukumu kama muabudu. Kama ulisema nitakuabudu, nimeamua kukuabudu. Una hatia. Eh? Una hatia. Ukisema Mungu nimeamua mimi nitakuwa na kutolea, siku utayoacha kutoa, hii hukumu inashuka juu yako, kwa sababu ndani ya maamuzi kuna kiapo cha kiroho. Ndani ya maamuzi kuna kiapo cha kiroho. Ndio maana wanaposema ndugu fulani umeamua, anasema ndio nimeamua. Navunja, navunja, utavunjika wewe mpendwa wangu. Kuna baadhi ya mambo huwezi. Ndani ya maamuzi kuna kiapo cha kiroho, kiapo cha kiroho ambacho ili ukitengue manake ni lazima ufike rohoni huko huko. Kama huwezi kuzama rohoni mpendwa wangu, hiyo inakuwa ngumu. Taombo, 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 Mungu anasema bado. Taombo, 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 anasema bado. Nifanyeje Yesu? Kilifungwa rohoni. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Nenda kumalizia na mstari huo. Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Natamani mtu Mungu amsaidie kwenye hili, kwa sababu kuna mambo mengine huwa tunaenda haraka sana. Alafu Mungu anapokufuatilia anaanza kupigana na wewe, unakuta mambo yanakuwa mazito, unaanza kusema kwa nini amekuwa mazito? Nenda kaangalie, ulisema nataka kufuata, nimetamani. Maana kutamani sio kuamua, unajua eh? Tamaa yako inaweza kaisha baada ya muda. Lakini kuamua kuishi. Twende. Ndio. 20 na 21.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake.
Okay.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Natosha. Maamuzi, njia za kuwakilisha maamuzi nilisema, zirudia tena. Zinaweza zikawa matendo. Kuna matendo ndani yake yamebeba maamuzi. Sawa. Unaweza ukafanya ndani yako ukiwa umeweka kiapo cha maamuzi. Tuko pamoja? Haya yanaitwa maamuzi. Unaweza ukasema, lakini unaposema lile jambo ni jambo umelisema kimaamuzi ndani yake. Kwa sababu lile na lile hapa niko tayari, potelea mbali, mimi nitafanya namna basi. Hilo liko ndani ya maamuzi. Yale maamuzi ndani, kwa sababu yamebeba uhai wa kiroho na kiapo cha kiroho. Kumbuka kuna imani ya kimaamuzi. Tuko pamoja? Manake ndani yake yanaweza kutengeneza baraka au laana. Tuko pamoja? Ipo nguvu inayoweza kulaani kwa sababu ya maamuzi yaliyoko ndani ya mtu. Kwa maamuzi yanaweza kutengeneza laana kwa mtu au kwenye vitu. Laana. Na ndio maana ukikosea ukatengeneza maamuzi yakakamilika, hata kama ulitengeneza kwa bahati mbaya, ukafika mahali na hasira zako na namna na utamu wako umeuona baadhi ya kitu kizuri, ukaamua kuingia kwenye maamuzi namna hii, ndani yake lazima ufahamu kunaweza kutengeneza laana na kunaweza kutengeneza baraka. Kwa iko baraka ambayo inaweza ikazaliwa kwa mtu kwa sababu ya maamuzi yake, na Mungu akawa tayari kuisimamia ile baraka. Mungu akawa tayari kuisimamia ile baraka kwa sababu ya maamuzi ya mtu. Haleluya. Kama vile alivyoshuka kwa Adamu, kwa sababu umeamua kufanya hili wewe na kizazi chako, kwa sababu ni mwanaume utahukumiwa kama mwanaume, utahukumiwa na watoto wako. Kwa sababu wewe ndio wa kwanza, utahukumiwa kama wa kwanza. Itengenezwa ngazi sawa sawa hadi jinsia ilifuata. Mwanamke anahukumiwa kimwanamke, tunaelewana? Nyoka anahukumiwa kiroho na sheria za kwake. Umaifikiria kwamba kuna maamuzi mama aliamua, alipoamua hakujua kwamba yale maamuzi ameamua kwa namna hii. Unajua kuna watu wanaishi kwenye ndoa wakiwa wameachana, tunaelewana eh? Wanazaa watoto wameachana, ila wanaishi watu pamoja, wako kwenye ndoa. Wanaenda walishaachana ila wanaishi pamoja, tena kitanda kimoja wakati mwingine. Wale walioendelea sana wanagawa na kitanda, mmoja anakuwa anaamua kuwa mtoto na kitanda cha watoto. Haleluya. Haleluya. Akaishi akaondoka na akapata watoto ndani ile ile, na akawa anawahurumia watoto wake kwa sababu ya yale maamuzi. Akajua atateseka kwa sababu atakuwa mbali kidogo kwa kule ndani wameachana, kule ndani watu hawajui. Yale maamuzi yataingia kwa mtoto wake atakayemzaa wa kike, na yeye atabeba ile laana ya yale maamuzi, naye ataishi kwa shida kwenye ndoa kwa sababu yale maamuzi ya mama yake aliyoyafanya wakati akiwa kwenye mgogoro fulani. Haleluya. Kwa mtoto au anajua au hajui, lakini kwa sababu ni laana ya kiroho ya kimaamuzi, ni lazima iingie ndani ya mtu na ianze kufuatilia ile familia, kwa sababu aliamua mama. Kwa hiyo yataanza kutembea kutafuta watoto wa kike, na maamuzi yale yanapogeuka namna hii yanaweza kulazimisha hata mtu wa kuishi naye ambaye atakuja kumtesa. Umeelewa nilichosema? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaangalia vizuri. Na ndio maana unapoamua, angalia vizuri katika pande zote mbili, nini matokeo yake? Kwa sababu huu mfumo wa kiroho asema tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake, eh? Maamuzi yanaweza kutengeneza baraka. Sasa tumbo amaanishi tumbo, anamaanisha hazina, anamaanisha baraka, anamaanisha neema kwenye familia. Haleluya. Mwanaume anaweza kaamua maamuzi, anaweza kaamua maamuzi baba, na kupitia yale maamuzi Mungu akatembea na watoto wake, hata kama aliamua kwa siri. Kwa kama nafasi ya maamuzi ipo ya kiroho, hata kama inatokana kimwili, basi Mungu atasimamia kwa sababu inamhusu. Haleluya. Sasa mpendwa wangu, natamani mtu mwenye ufahamu aweze kukaa kiangalia. Kama ni wa kike, kaa vizuri, fikiria. Kuna mahali unapita, angalia vizuri, angalia vizuri. Angalia vizuri yuko toka. Angalia vizuri. Angalia mazingira. Anaweza kawa aliamua sirini. Unapoenda kwa Mungu, naomba, utasikia Mungu asema muombe mzazi wako, muombe mzazi wako. Aseme kitu, aseme kitu. Sasa kama hakuna mtu wa rohoni anaweza kutafuta na kufika hapo kwa msaada wa Mungu, basi unaweza kukuta watu wengi wanapitia kwenye matatizo. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme neno gumu. Sikiliza. Unaweza kaenda kwa Mungu kamwambia Mungu, nataka mwanaume wa kufanana au mke wa kufanana naye. Mungu ataangalia spirit family uliyoibeba, anakupa wa kufanana na wewe. Umesikia nilichosema? Wakati Ibrahimu akiomba amepata mke, anamwombea mtoto wake apate mke. Mungu alimuongoza malaika, akamuongoza yule mfanyakazi, akatafuta aliyetasa katika wanawake. Umesikia? Umeelewa? Wakati amekaa miaka 20 amepata Rebeka mtoto, amepata watoto wawili na kutamani tena kuzaa. Yakobo akafika, anaenda na Bwana, anatafuta apate mtu Sahihi ambaye atakuwa sababu ya yeye maisha mazuri, mke mzuri ambaye atamsaidia, akaenda kumpenda aliyetasa. Nangu mbona mnacheka? Ghafla upendo ukakolea. Yaani alikuwa anachanganyikiwa Yakobo kwa hiyo aliyetasa. Kwa nini? Kwa sababu spirit family. Haleluya. Na ndio maana kabla muulize Yakobo akutubu, Ibrahimu akutubu, wala wakufuatilia. Na Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Yoshua, Mungu alipomwangalia Ibrahimu na Sarai, aliona dhambi kwa sababu ya miungu ya baba zao waliotumikia, akamuongeza Isaka. Ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Akitaka angalia. Ndio maana natakiwa ukae utafakari, mpendwa wangu. Huwa anashauri kabla hujaingia kwenye maamuzi, tengeneza njia zako. Haleluya. Haleluya. Kwa unaweza kukuta mtu kila biashara anayoipenda ndiyo inayomfilisi. Tatizo sio biashara, tatizo kuna maamuzi yalifanyika yakaingia ndani, yakatengeneza roho ya ufilisi ndani. Kuna maamuzi yaliingia ndani. Kama vile Yakobo alivyompenda aliyetasa, akasahau vita ya mama yake na wala kumuuliza Mungu wala kutubia uovu uliosababisha, akaendelea kupita. Hata wewe unaweza ukajikuta sio tu unampenda aliye ambaye ni mbaya kuliko baba yako, lakini unajikuta unaenda kuipenda biashara ambayo ingenyanyasa kuliko ndugu zako walivyonyanyasika na biashara nyingine. Tatizo, nenda kaangalia kule kule. Haleluya. Usishangae unatoka mahali unaweza kukupeleka mji mzuri, lakini unatamani ukaishi mahali fulani. Ukikaa vizuri ukiangalia hapana utofauti sana na ulikotokea, ili uvune sasa na wazazi wako. Kwa watu wanapenda mali lakini hawajajua kwa nini wanapenda. Sikiliza, nguvu na roho ya maamuzi inaweza ikamsukuma mtu akafanya kitu fulani. Haleluya. Akaisha maisha fulani. Na ndio maana lazima uangalie vizuri nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi ndani ni ya kiroho. Kule ndani kinapotengenezwa namna hii, unapokea kiroho, ni nguvu ya kiroho inasukuma mtu. Ibrahimu alidanganya akasema mke wake ni dada yake. Isaka alidanganya akasema mke wake ni dada yake. Ibrahimu alivumilia mke wake wakati mfalme wa Misri anaendelea kujifurahisha naye. Na nchi ililaaniwa kwa sababu ya maamuzi ya Ibrahimu. Nchi nzima ililaaniwa. Ninachojaribu kusema, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi inaweza ikaingia ndani ikatawala kiroho. Na ndio maana kama ni uhakika, angaliaga, ukiona kuna vitu vinafanana na mama yako, kaa vizuri. Kaa vizuri. Sasa nika uchafu tu kanafanana na mama yangu. Sikiliza vizuri, vipo vingine vingi zaidi ya hicho. Maana kuna wengine kama mama zao. Kama mama zao. Anapika kama mama yake, anafagia kama mama yake. Ni kopi yake kabisa. Kwa kweli, kwa kweli. Ukiona hapo mpendo wangu umenasa kwenye shimo, hata kama umeokoka utaangamia kwa sababu ya mama yako. Utaangamia. Ngoja. Ndoa ya Ibrahimu ilikuwa na vita kwa sababu ya uzao, sio ndivyo? Ndoa ya Yakobo ilikuwa na vita kwa sababu ya uzao, sio ndivyo? Kama Isaka ndo aligawana vyumba toka watoto wa kwanza alipopata. Walikuwa na vyumba kabisa. Sio nani leo anajaribu kusema. Haiachi, inafuatilia, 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 inafuatilia. Unaweza kawa na moyo mzuri kama wa Daudi, lakini kama umetokana na dhambi ya uzinzi ndio itakayomkumaliza. Umesikia nilichosema? Kuna kitu nataka mtabadilike hapa. Haleluya. Haleluya. Usitazame maamuzi kwa sehemu ndogo, hebu zama ndani. Usitazame kivipesi, zama ndani. Usiangalie kwa udogo, zama ndani, zama ndani, zama ndani. Kwa nini unatamani? Nenda kaangalie vizuri. Kaangalie vizuri. Kaangalie vizuri.
Wakisema unafanana na mama yako na baba yako, fikiriaga mara mbili. Wewe sio mama yako. Mungu hajawahi umba mtu anayefanana. Sio hivyo? Ujue kuna makando kando mnasema umeyabeba. Kuna uchafu wa mama yako unatembea nao. Umeelewa nilichosema? Kama hujarekebisha ujue ndicho kitachokumaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, nikuulize swali. Niwaulize swali. Umejiuliza namna mume wako umegombana kwa sababu ya tabia zako, alafu anaenda kukushtaki kwa mama yako ambaye naye ana tabia kama za kwako? Fikiria wewe ni mwanamke namna hii, una mume umeolewa, sawa, mzuri na mpenda, ila na tabia fulani ni mbaya kweli kweli, sawa? Alafu unafikiria kwenda kushitaki kwao, maana huwezi kushitaki kwenu, eh? Utaenda kushitaki kwao, yeye na baba yake copyright ni copy yake. Mnielewa? Unafanyaje? Nasema hivi, ukienda kushtaki, baba yake anapomhukumu mtoto wake ni sawa sawa anajihukumu yeye. Kwa hawezi kuhukumu kwa sababu ni kopi yake. Yaani mama anapotaka kuhukumu akuta yeye aliyofanya chumbani ndio hayo hayo mtoto wake anashtakiwa. Kwa hiyo unakuta baba anatazama, labda tuite ndugu wengine. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna mahali unaweza ukaenda namna hiyo. Na ndio maana kuna wanawake wanateseka, kuna wanaume wanateseka, hawezi kutoka nikaje na mkaka. Kwa nini? Kwa sababu hana kwa kusemea. Akienda kwa baba yake ni copyright. Baba naye mwanaume akisema nienda kwa mama yake nikashtaki ni copyright na mama yake. Inabidi ugue mwenyewe mle mle ndani. Tatizo la kimaamuzi huwa linafunga watu ndani. Linafunga watu ndani wasipate nafasi kwa kusemea. Linawafunga ndani. Tatizo la kimaamuzi linawafunga, linawafunga, linawafunga. Unajikuta ndani umefungwa. Hata ukitaka kutubu, kuna wakati mwingine unasema ngoja nitubu kwa ajili ya tatizo hili, unajikuta picha mama yako iko kichwani yote. Kwa unapotubu unafikiria mama yako naye alikuwa anafanya namna hii. Hakuna kitu kigumu ukishajiona wewe ni kopi. Kama hujajitenganisha huwezi kutubu. Haleluya. Ili utengeneze, yani kama mimi nikitaka kutengeneza, ni lazima nitafute nafasi ya baraka sio ya baba yangu. Haleluya. Nisitafute nafasi ya mzazi wangu, nitafute ya kwangu. Ili nianze kutazama kwa namna ya tatizo nilo nalo, kama ni tatizo langu sio la kwake. Haleluya. Ninapojitatua nione nataka kutoka. Haleluya. Simama. Simama mpendwa wangu. Simama. Sasa hapo ndo pahali pazuri sana. Kama na wewe ndio kopi. Kasheshe. Kama wewe na wewe ndio kopi, Mungu akusaidie leo. Ningetamani tupate muda wa kutosha wa maombi, lakini kwa sababu ya nafasi tulionayo ni ndogo, hatuwezi kupata muda wa kutosha wa maombi. Lakini angalau kidogo tuombe. Si mbona mimi sipendwi? Kumbuka ulikotokea mpendwa wangu. Haleluya. Mbona mimi sidumu na watu wazuri? Nenda kaangalie ndani yako ulicho nacho. Kama ni mdomo, kata. Kuna watu na midomo kama mazao. Akimaliza kuona tabari umesema kunywa maji kwanza. Haleluya. Yaani kuna vitu vingine huwezi kuviangalia kwa haraka, lakini vinatutafuna, eh? Yaani vinatutafuna, unakuta unatafunika hivi. Unatafunika hivi. Unatafunika. Kana mnaona nasema kwa kweli Mungu natamani nipate utulivu, lakini kitachokuharibu ni zile tabia za kulisi ndani zinakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Ni kweli unaomba, ni kweli unataka usimame na Mungu, lakini kuna kitu umebeba ndani Tenganisha na Mungu, kitachokutoa kwenye madhabahu. Zipo tabia ndani zitakusukuma utoke kwa Bwana. Ndio. Ndio. Inawezekana Mungu anajaribu kukufanikisha, lakini tabia ulizobeba ndani, anafikiria akikufanikisha nini kinatokea? Akikufanikisha nini kinatokea? Inawezekana anataka kukuinua kiroho, lakini kuna vitu ndani, kuna vitu ndani, kuna vitu vitainuka, kuna vitu umebeba ndani, hata kama ni chembe chembe ndogo, hizo zitamaliza kusudi la Mungu. Zitamaliza. Yes. Mungu anatamani kukuinua, lakini kuna kitu ndani yako. Kipo kitu. Kipo kitu kinasababisha usiaminike mbele za Mungu. Kipo kitu ndani yako. Kipo kitu ndani. Kipo kitu kinachokuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Kipo kitu ndani yako kinachovuruga mpango wa Mungu. Unajikuta uko mbali na uwepo. Unajikuta uko mbali na ibada. Unajikuta uko mbali na neno. Unajikuta uko mbali na maombi. Kuna kitu, kuna kitu ndani. Kuna kitu ndani. Ile haraka ya maamuzi uliyo nayo ndani, ile uliorithi kwa mama yako, ile haraka inakusukuma utoke kwenye uwepo Bwana. Ralo sakaria manderebush. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Zipo tabia ndani. Ndio. Kuna wakati Mungu amekusudia kukuinua, lakini anakuta ndani yako tabia ya uchoyo imetawala ndani. Imetawala. Imetawala tabia ya uchoyo ndani. Ni kweli Mungu anataka kukuinua, lakini kuna ubinafsi ndani. Kuna ubinafsi. Hawezi kujitoa kwa moyo kwa ajili ya watu wengine. Unasikia uchungu unapotoa vitu kwa wengine. Ndio. Mungu anahitaji kukuinua, lakini vilivyoko ndani yako ndio kikwazo chako. Vilivyoko ndani, vilivyoko ndani yako, vilivyoko ndani yako, ndio vilivyoko ndani. Mungu akusaidie ndani, omba ndani yako. Hebu angusha kile ambacho kimekaa ndani yako. Ondoa kile ambacho umerithi ndani. Ondoa kile ambacho umekipokea. Lile pando lisilo la Mungu ndani yako. Lile pando. Lile pando. Lile pando. Lile pando la kurithi. La kurithi. La kurithi ndani yako. Lile pando, lile pando, lile pando, lile pando, lile pando, lile pando, lile pando uliolibeba sawa sawa na baba yako, uliolibeba sawa sawa na mama yako, lililosimama kama kizuizi. Oh, unasonga mbele, lakini kipo kiburi ndani cha uzima kinachozuia uwepo wa Bwana. Kipo kitu ndani yako kinachotenganisha utukufu wa Bwana ndani yako. Rebo sakaria manda. Ndio. Kuna kitu ndani yako. Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Lazima uharibu ndani yako. Ni kweli tabia zimekaa muda mrefu, lakini ni wakati wa kuziondoa. Oh, hiki ni kikwazo, sio neema. Hiki ni kikwazo, sio baraka. Oh, hiki ni kikwazo. Yes. Lazima uharibu. Haribu ndani yako. Haribu ndani yako. Haribu, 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 haribu kile kitu.
Ndani, haribu ndani yako, haribu ndani yako, haribu ndani yako, haribu ndani yako, teketeza, angamiza kile kile ndani kilichoketi ndani kinachoharibu uwepo wa Bwana ndani yako, kinachokufarakanisha, kinachosababisha uwepo wa Bwana usitulie ndani yako, Mungu asitulie ndani yako, Roho Mtakatifu asitulie ndani yako, ibada isikae ndani yako. Ndio. Antarabush. Yes, yes. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akuvushe. Roho Mtakatifu akusaidie kubomoa misingi ndani yako. Kubomoa hiyo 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 misingi ndani yako. Ivunje iharibu hiyo misingi ya kurithi, hiyo misingi ya kurithi, hata kama ni kidogo sana, inaweza ikaota kama miti mikubwa. Lazima ivunjwe mapema, lazima iharibiwe mapema, lazima iondolewe mapema, lazima iangamizwe mapema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, haribu, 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 haribu ndani hiyo roho ya ubinafsi iliyoko ndani yako, iliyotulia ndani yako, inayokuzuia wakati wa kutoa, inayokuzuia wakati wa kutoa, inayozuia wakati wa kusaidia wengine. Hiyo roho ya ubinafsi ndani iharibu kwa jina la Yesu, iharibu kwa jina la Yesu. Inazuia mema yako, inazuia baraka zako, inazuia baraka zako. Iharibu, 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 iharibu kwa jina la Yesu. Ndio. Kantaribush. Haribu, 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 haribu. Haribu. Haribu, haribu. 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 Haribu, haribu. Haribu, haribu. Haribu. Yes. Yes, yes. Haribu ndani yako. Haribu ndani yako. Haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mama yako. Ndio, ndio. Kama ukiwa na tabia kama za kwao, hautawasaidia, hautawasaidia, hautakuwa msaada kwenye familia. Lazima uwe mpya ili wasaidie, lazima uwe mpya ili wavushe, lazima uwe mpya ili waondoe mahali walipo, ili Bwana afanye kitu, ili uwe daraja kwa ajili yao, ili uwe msaada kwa ajili yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto uteketeze, moto uteketeze kila ngome, kila vifungo, kila roho, kila nguvu ya kiroho ya kimaamuzi, kwa jina la Yesu. Kantarebush. Yes, yes. Uweza wa Bwana juu yako. Na operation. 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 Yes. Mwambie Yesu asante. Karibush. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Ganda rikukuriama. Yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Baba yangu asante, tunakutolea sadaka katika jina la Yesu. Ukaitakabali sadaka leo. Kora kwenye nguvu kadhihirike Bwana. Damu yako inamiminika nenda kwa sadaka leo. Kwa jina la Yesu. Ukaguse mioyo yao. Kwa jina la Yesu kata mistari yao. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu kwa ajili ya uimbaji, karibu kwa ajili ya utoaji.